Bwana, karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Lakini moja kati ya habari tuliyokuwa nayo ni vita huko nchini Sudan, ambapo ndege ya uokozi ya kuwachukua raia ya Uturuki imethibitishwa kushambuliwa na majeshi huko nchini Sudan. Jeshi la Sudan limeshutumu wapinzani wake wa kikosi cha msaada wa haraka RSF kwa kufyatulia risasi ndege ya Uturuki ya kuwahamisha raia wakati ikitua katika uwanja wa ndege wa Wad Sayyid nje ya Khartoum. Wizara ya mambo ya nje ya Uturuki imethibitisha kuwa ndege hiyo iliteketea kwa silaha ndogo ndogo, lakini ikasema hakuna majeruhi walioripotiwa, na ndege hiyo ya aina ya C-130 ilihitaji kufanyiwa marekebisho. Milipuko mikubwa na milio ya risasi inaripotiwa kote Khartoum na mji wake pacha wa Omdurman licha ya kutangazwa kwa usitishaji wa mapigano kwa saa 72. Mapigano pia yameripotiwa katika makao makuu ya jeshi, ikulu ya rais na eneo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum. Hadi sasa zaidi ya watu 500 wameuawa na wengine 4200 wamejeruhiwa tangu mapigano yalipoanza Aprili 15. Wakati huu mataifa mbalimbali yanaendelea kuwaondoa raia wake katika nchi hiyo iliyokumbwa na mapigano. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uturuki, imethibitisha kutokea kwa shambulio hilo bila kuwataja wahusika na kusema hakuna majeruhi walioripotiwa. Silaha nyepesi zilirushwa kwenye ndege yetu ya C-130. Ndege yetu ilitua salama ingawa hakuna majeruhi kwa wafanyakazi wetu. Marekebisho muhimu yatafanywa kwenye ndege yetu, taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilieleza zaidi. Hata hivyo, hadi wakati huu hakuna usitishaji vita wa mapigano katika vitongoji vingi vya Khartoum. Mkazi wa Khartoum Nisrem El Saim amesema kuwa licha ya usitishaji vita hivi karibuni, ushambuliaji wa mabomu umeendelea karibu na nyumba yake, huku watu wengi wakishindwa kuondoka katika makazi yao. Katika maeneo mengi ambayo yalishuhudia mapigano makali mwanzoni yamekuwa tulivu kuliko hapo awali, walakini siwezi kusema kuna usitishaji vita kamili katika maeneo hayo, El Saim aliliambia shirika la habari la Al Jazeera. Anasema, sidhani kama kuna mtu ameenda shule katika siku 14 zilizopita. Sidhani kama kuna mtu amewahi kwenda hospitali. Hata hivyo, bado kuna shida ya watu kuwa wakimbizi wakati huu wa vita. Huko Sudan, wakimbizi ambao wamekimbia ghasia nchini humo wakiwa kwenye foleni ya kupokea virutubisho vya chakula kutoka shirika la mpango la chakula duniani WFP karibu na mpaka kati ya Sudan na Chad huko Adri, Chad. Wakimbizi hao wa Sudan ambao wamekimbia ghasia nchini mwao wamekuwa katika foleni kwa ajili ya kupata chakula katika maeneo hayo. Hata hivyo, Al Jazeera inaeleza kwamba RSF pamoja na jeshi la serikali wanashutumiana vibaya kwa kukiuka usitishaji vita wa hivi punde ndani ya saa chache baada ya makubaliano kuanza kutekelezwa. RSF imelishutumu jeshi la Sudan kwa kuanzisha mashambulizi ya anga katika vituo vyake huko Omdurman na kaskazini mwa Khartoum, ilisema taarifa kutoka Al Jazeera, ikiongeza kuwa jeshi hapo awali lilishutumu RSF kwa kufyatua ndege ya Uturuki ya kuwahamisha raia kutoka nchini Uturuki. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanaendelea huko nchini Sudan, ambapo ndege ya Uturuki imeshambuliwa wakati ikiandaa kuondoka na ikiandaa kuwaondoa raia wake kuwaelekeza huko nchini Uturuki. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi. Naitwa Adamu Hussein.